Na tukielekea pwani ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi imepiga jeki idara ya majanga ya baharini katika kaunti hiyo ili kuweza kabiliana na visa vya vifo vya kuzama majini, vingine vikisiwa kuwa ni vya makusudi. Na kulingana na takwimu zilizotolewa na kaunti, kila mwaka takriban watu 22 hujitoa uhai kwa kuruka baharini, haswa miezi ya Septemba na Oktoba. Tayari serikali hiyo imenunua maboti matano ya kisasa ya shughuli za uokoaji. Maboti hayo yameundwa kwa vifaa spesheli vya kuwasaidia wapigaji mbizi. Na akizungumza katika hafla ya kuzindua maboti hayo, gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro alisema kuwa serikali yake ikishirikiana na ile ya kitaifa pia imeanzisha ujenzi wa makao ya wavuvi na uokoaji katika miji ya Kilifi na Malindi yatakayogharimu shilingi milioni 600.
Maisha ya vijana wetu. Kwa hivyo ningependa sisi kama wanajamii tutafute mbinu nyingine. Mimi kama department ningeweza kutafuta watu wawe wanafanya surveillance pale kwenye bridge. Na visa hivi vya watu wa kujitoa mhai vinafanyika miezi miwili tu kwa mwaka. Sijui kwa nini sayansi inasema hivyo. Mwezi wa 9 na wa 10. Hapo ndo tuna record high levels of suicide.
Kwa hii financial year tutakuwa na boti 5. Hiyo itatusaidia ili wakati unapatikana katika hali ya dharura uweze kufikika kwa haraka.
Minara hii pia itaandikiwa vijana ambao watakuwa wanakaa huko juu kuhakikisha saa yote bahari yetu isalama, na wanaweza kutoa ripoti wakiona kisa chote baharini. Zinaitwa watch towers ambazo zitajengwa kutoka mnarani mpaka
Baada ya taarifa hiyo.